Naitwa Kyara Majalio, ni mgombea urais wa chama cha Sauti ya Umma SAU. Nimekuja leo kuchukua fomu hapa, nashukuru nimepata ushirikiano mzuri. Lakini sisi kama Sauti ya Umma tunataka kujenga taifa na serikali ya watu ambao wana hofu ya Mungu, ili kwenda kwenye uzalendo, uadilifu, haki, ili tufikie maendeleo ambayo Watanzania wengi tunatamani nchi yetu hiyo kwenye hali hiyo. Lakini tutapambana na swala la usawa huku tukiangalia kundi la vijana wa kiume, kwa sababu hali tunatambua si nzuri. Kwa hiyo tutapambana pia na kuangalia kundi hili la vijana wa kiume. Katika kupambana na kujenga usawa, kundi hili la vijana wa kiume wamesahaulika. Hakuna taifa bila mwanamume. Kwa hiyo ni kundi ambalo tunapoangalia kwenye usawa ni kundi ambalo ni muhimu kuto kuliacha nyuma. Na kama unavyofahamu sasa hivi taifa letu liko katika wakati mgumu sana. Sasa ni kundi hili ni muhimu tuhakikishe kwamba tusiende mbele, tusipambane na usawa bila kuliacha nyuma kundi hili. Lazima kundi hili tuende nalo sawa sawa, ili tunapofika mbele kwenye mafanikio watoto wetu wa kiume wasiwe tumewacha nyuma, nao tuwe nao sambamba mbele. Kusema kundi la kiume ina maana ninaelewa wazi kwamba kundi hili sasa limeingia. Unaona sasa hivi hata majukumu wanabeba wakina mama zaidi kuliko wanaume, na hiyo sio nature yetu sisi Afrika. Nature yetu Afrika sisi, mwanamume wewe ndio mwezeshaji wa familia, lakini hali imekuwa mbaya sasa hizi, na vijana wengi wameingia kwenye ushoga, vijana wengi wameingia kwenye uchawa badala ya kwenda kupambana na kufanya kazi. Kwa hiyo sisi kama Sauti ya Umma hatutakubali hilo. Tunahitaji vijana makini, vijana imara kujenga taifa. Tuna jukumu hilo moja kubwa, lakini tuna shida moja ya food colonialism. Huku tunakokwenda bila kuzingatia swala letu la kilimo, kuwa na kilimo hai, hizi mbegu za GMO na matakataka mengine, tutakwenda kuingia katika food colonialism. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari, muweze kutusapoti katika sera zetu, na tunapokuja kuzindua ilani yetu mje kwa wingi, msikie kwa kina. Lakini tu sio ilani, na ule mpango wa utekelezaji, kwamba tunaposema tunatoa ajira milioni 10, je, tunazitoaje? Tumefafanua vipi? Tunaposema tunataka kulienzi hili kundi la wanaume, vijana wa kiume pia tusiwaache nyuma, tunafanyeje sisi kama Sauti ya Umma? Lakini mambo ya viwanda, mambo ya kilimo, masuala ya teknolojia na mambo mengine kama hayo. Tunawashukuru sana.